Kitambo Nyanza Province ndio ilikuwa inaongoza kwa HIV. Nyanza Province ndio ilikuwa inaongoza kwa maneno ya problems of sexual offenses. Wakati huu the highest prevalence of HIV incidences iko hapa Meru. Iko hapa Meru. Sisi ndio tunaongoza hapa Meru. Sasa niwaambie, shida ni ati mimi ndio ninateseka. Mimi magereza yangu karibu almost 40% inaelekea kufika 50% ya yale mashida niko nayo ya wale watu wako magerezani ni kwa sababu ya sexual offenses. Rape, sodomy, vitu kama hizo. Assault, sexual assault, GBV problems ndio zimenijaa. Kwa sababu hiyo hapa Meru alone niko na takriban ya wanaume watu over 1000.
Hata ukiwa umeandikiwa, hatuna pesa ya kulipa. Na saa itusaidii, isaidii mtu wa hasura. And then muangalie vizuri, useme mtu wa hasura aiwa anakata pesa ama mtu wote na mwezi ile anaweza kukata. Kwa sababu NHIF tulikuwa tunalipa 500.
It's the same question.
Kuko na wengine wanalipa 1000, 700, 500, tukatiwe.
Unajua hiyo swali ni moja tu, Mamram.
Hiyo tutaweza.
Please.
Nimeulizwa mambo ya outpatient. Ati outpatient haifanyi kazi. Outpatient haifanyi kazi. Level 2, level 3 na county, sub-county hospital. Ni ukweli? Hiyo ni ukweli? Mnajua county government iko hapa? Sawa. Tusikizane. Kitu ya kwanza, usitoke uache hospitali ya chini ukuje referral hospital kama hujaandikiwa refer. Kwa sababu ukikuja pale, wale madaktari wako kwa hiyo hospitali level 5 na level 6, hao madaktari wamefundishwa kutibu watu na wako skilled kutibu ile magonjwa kubwa kubwa. Na ndio maana SHA inaanzia referral hapa chini. Unaandikiwa na huyu daktari wa chini, anakuambia wewe nimekurefer uende Meru Teaching and Referral Hospital. Ukiandikiwa utakuta jina yako hapo na hautalipa. Lakini ukiamka asubuhi useme niko na homa mimi nitajipeleka, utapata jina yako haiko hapo, kwa sababu wale madaktari wako hapo si wa kutibu ile magonjwa yenye haijaangaliwa hapa chini. Tafadhali, SHA kutoka level 2, level 3 na level 4, ile inaitwa sub-county hospital. Ukijiandikisha hapo kwa outpatient haufai kulipa. Na mkiniambia mnaitishwa fedha na hizo mahospitali za chini za pale county, mimi nitakaa hapa ningoje, nikae chini na county government niambiwe kwa nini inalipishwa. Kwa sababu hata rais wa Jamhuri ya Kenya ametangaza level 2, level 3 na sub-county hospital haufai kulipa kama umejiandikisha SHA. 147 call center. Ukienda kwa hizo hospitali ulipishwe, tafadhali piga simu ama uende kwa county commissioner uripoti hiyo hospitali umelipishwa. Sisi tutakuja kwa hiyo hospitali kuinspect, tujue kwa nini hiyo hospitali ina charge watu. Mambo ya kulipa mwaka mmoja, tusikizane. Mambo ya kulipa mwaka mmoja. Kitambo ulikuwa unakuta bodaboda amekubeba wewe na uko na SHA. SHA yako umelipa mwezi mmoja, umepata accident, unaenda hospitali, Kwa sababu ulikuwa umevunjika mguu, badala ya kukaa ile mwezi mmoja umeweka hiyo insurance yako, unakaa miezi 5. Ukipatiwa release letter ya hospitali, ulikuwa umelipa SHA mwezi mmoja, SHA inakulipia mwezi mmoja, unapatiwa bill ya miezi 4 sababu haukuwa na insurance ya miezi 5. Na ndio maana serikali ikaona watu wanateseka sana. Kwa maji. Serikali ikakuja na ile mradi inaitwa Lipa SHA Pole Pole. Na ninataka unisikize kwa makini ndio tujue Lipa SHA Pole Pole inafanya kazi aje. Katika SHA tunajua kuna wale watu mtu hawezi akalipa either 3600 for the whole year ama hata 7200 for the whole year. Mradi ya Lipa SHA Pole Pole, serikali inakwambia ni sawa, hauna pesa, mimi nitakupea hii, na kuna option ukijiandikisha, kuna option ya Lipa SHA Pole Pole. Unapewa ile fedha ya the whole year, unaambiwa lipa SHA yako, na wewe utaambia serikali utakuwa unarudisha namna gani.